Hiyo ndiyo ilibadilishwa katika, ikaletwa kutoka lewa katika kwenye macho ya mwili wa nyama ikaletwa rohoni. Ile tenzi zinaunguza pepo wote.
Amen.
Ukiikamata tenzi ukaanza kuimba, hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli Bwana Yesu kumusifu kwa zake fadhili. Yaani hiyo tenzi ni moto na washa moto. Mungu alibadilisha mule kwenye kibiriti kilichowaka Gomora na Sodoma, akaleta tenzi iwe tenzi ya rohoni ambayo inaunguza falme zote.
Amen.
Ukiwa unaimba vizuri, yani moto lazima ushuke.
Amina.
Kama kuna mtu ana pepo, utasikia mtu wa pepo linachanganikiwa, lina maana moto unakuwa mkali.
Mm.
Hapo wamejipanga mstari, kanisa wanabidi wajipange mstari, wanaimba tenzi ya rohoni. Unaona? Jina lake Yesu ukilisikia. Yaani lile jina la Yesu ni tamu, lakini unapolisikia.
Mm.
Lakini makanisa wameyagawa wakayarudisha kwa shetani.
Mm.
Hawataki kuokoka, wanataka ushabiki. Wakimaliza wanakuwa wakali, hawataki kushauriwa kwenye neno la Kristo ili wamtokomeze, wamtupe mbali.
Naam.
Yesu anasema jitie nira yangu mkajifunze kwangu. Tunabidi tujifunze Yesu alifanyaje, wanafunzi wake walifanyaje,
Mm.
wanafunzi wake walifanyaje? Walipata mateso makubwa.
Mm.
Na sisi mateso yetu tulionayo tunayo mengi. Wanatuongelea mambo mengi, wanatuchanganya na manabii wa uongo. Hawawezi kuchambua neno la Kristo na neno la shetani, hawawezi kuliona.
Mm.
Hawatofautishi neno la Kristo na neno la nani? La shetani.
Mm.
Maneno ya shetani yanajulikana, lakini neno la Kristo yani lile linajulikana kwamba hili neno la ukweli linalohonya watu.
Mm.
Unaona? Watu wazee wote wameshaisha, dunia yote imeshaisha, tumebaki viragaraga. Sasa kama tumebaki viragaraga, sasa sisi tuliobaki tuliyatabiriwa katika kwenye kitabu cha Isaya, anasema kizazi cha tatu na cha nne kitakuwa na neema ya kumjua Mungu, bali kile cha kwanza na cha pili yani kilikuwa ni hatari.
Yeah. Yeah. Mm.
Walikuwa na mikuki na mapanga, ni kuana kweli kweli.
Yeah.
Unaona sasa?
Ndio.
Sasa hivyo naona tunasalimiana taratibu. Ni pale katika Mathayo 24 mstari 14 anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, hapo ndipo ushuhuda utakapokuja.
Amen.
Sasa hivi anataka kuingiza kichwa kwenye, yani bora mtu akafanya ya kwake, asiingize kichwa. Akiingiza kichwa anakutana na hasira ya Yesu, inampasua haraka haraka. Ungeishi, ungekuwa na miaka yako mingine huko mbele, lakini kwa sababu umeingilia mambo ya Kristo, ukiyaingia moyani hauna maisha, unakufa.
Mm. Mm.
Yani pale usiguse kabisa. Yesu ana hasira na watu wake kuona alibambwa msalabani, alipigwa, alihangaika ili kusudi awaelekeze watu wapate kuijua njia iliyo takatifu. Lakini wewe uingie tena kugomesha watu, ndio naona watu walio wengi wanaofanya vitu vya namna hii, unaona wako katika kwenye shida.
Mm. Mm. Ndio.
Unaweza ukafanya vitu vya namna hii ukapoteza mtoto wako mzuri, akafa ghafla kwa mzamzaa tu, upo unamzia kimungu, unamzia kimungu.
Mm.
Unaona sasa, pigo likakupita kubwa sana, likakuletea majonzi, na atakuja kukuuliza Mungu siku moja.
Ndio. Mm. Mm.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo yani ndipo sasa tunaenda katika kwenye swali lako ili tulitimize.
Yeah.
Yani kule Torani tumesoma kule Luka, sawa, pametengwa,
Ndio. Ndio.
pametengwa, lakini ambao sasa hivi wapo ni wa Agano Jipya. Wa Agano la Kale watakatifu walishafufuliwa kule.
Eh. Sawa.
Soma Mathayo 27 kuanzia mstari wa 51.
Mathayo 27 mstari.
Kuanzia mstari wa 51.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi
Eh. Eh. Yakafunuka.
yakafunuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Eh. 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 Uh-huh.
Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Eh. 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 Unaona, wakati walimkataa, anawaambia mimi ni mwana wa Mungu, wanakataa. Lakini sasa lile agano la watakatifu wale waliokuwa torani, wale wote, siku ile Yesu anakata roho, wanatolewa, linaanza agano jipya, tuka kwenye agano jipya.
Sawa.
Kwa hiyo wakina Simoni Petero, wanafunzi wake wote na wale wote waliofia imani, wakafia neno mpaka sasa.
Mm. Mm.
Ukifia imani ya kweli,
Mm.
ukaongoza neno la kweli bila tamaa ya vitu vya dunia, unachukuliwa mpaka wanapelekwa kule ambako torani, peponi, sehemu ya watakatifu.
Mm. Mm.
Hata yule mwizi barabara aliyeomba msamaha pale msalabani, naye yuko kule, ana wakina Simoni Petero.
Yeah. Mm.
Unaona sasa? Na wakati yule kabla wakina Simoni Petero hawajaingia, hawajafika kule, yeye ndiye aliyetangulia kwenda. Maana Yesu alimwambia kwamba kwa kuwa umetubu, kuja kufika saa 6 ya usiku tutakuwa wote peponi.
Mm.
Akawachukua kule.
Mm.
Au Yesu ndiye anayeshuka parapanda kuja kufufua wale watakatifu.
Mm.
Tumesikia Danieli, kuna watakaofufuliwa wakafufuliwa kutoka mavumbini wakiwa na raha.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kuna watakaofufuliwa mavumbini wakiwa na tabu.
Na aibu.
Leo hii hakuna nafasi ya kuchezea, hakuna muda wa kuchezea, hakuna muda wa kuchezea kwenda kwenye mapombe, hakuna muda wa kuchezea kwenda kuabudu sanamu, haupo sasa hivi.
Mm. Mm.
Hakuna muda wa kuchezea sasa hivi, yani wa kuishi kwenye uzinzi haupo, au kwenye umaraya.
Mm. Mm.
Sasa hivi ni kuomba na yani ni kufunga na kuomba, ni kufunga na kuomba, ni kufunga na kuomba. Unaona?
Mm.
Sasa hivi hakuna muda wa kutetemesha kitambi.
Mm.
Mimi naniona wakati mimi na hela zangu nilikuwa mimi ni mnene kabisa.
Sawa.
Unaona?
Mm.
Yani hakuna muda wa kuchezea sasa hivi.
Mm.
Muda uliopo sasa hivi ni wachapa ni kuchape kwa jina la Yesu.
Mm.
Pepo mchafu anatoka. Unasikia yani vitu vinakojoa pale kwenye bati. Hamuka.
Mm.
Vikukute, yani wewe unachakalika vikose nafasi.
Mm. Mm.
Kama hapa juzi hata ukiuliza pale wanajua.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Mimi nilikataa kuumbua wachawi.
Sawa.
Unaona? Nilikataa kuumbua nini?
Wacha.
Ninawajua. Ukiwapiga katika kwenye ulimwengu wa roho, alafu kaja kuwavumbua mbele ya jamii, wao watakuijilia katika ulimwengu wa mwili na nyama live.
Sawa.
Mtu anaweza akakuletea kitu akaanza kukutega, akaenda polisi, akaenda kwamba wamekukamata na bangi.
Mm. Mm.
Vita inafanyaje? Bora mpigane ni yani tutakuwa tunapigana kila siku, tutaangalia mshindi ni nani.
Ulimwengu wa roho. Mm.
Yani ukichelewa unakufa.
Mm.
Yani mimi kwangu ukichelewa unafanyaje?
Mm.
Yani unaenda na upanga.
Umekwisha.
Sikudanganyi kabisa.
Eh.
Yani ukichelewa, yani maana anasema ole wake mtu yule atakayemgusa mtumishi wangu atakuwa ameigusa mboni ya jicho langu.
Mm. Mm.
Mimi ninakohubiri, yani mimi nikikuhubiria bora ukanyamaza. Yani wewe ukiendelea kunijibu, majibu yako utayapata.
Eh.
Mimi nikufumba Biblia yangu na kujiondokea tu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kitakacho kuja kukukuta utakutana nacho.
Mm.
Unaona? Yani ndio kawaida. Hata ukiuliza yani watu wengi au taarifa zangu zingine unaendelea unazichukua.
Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo mimi ninahubiri, unaona? Nikishahubiri, kwa sababu ukiangalia mimi katika Karagwe saa 8 ninaenda kwenye vipindi vyangu vya maombi. Unaona? Wakati niko njiani naenda kwenye vipindi vyangu vya maombi. Yani siku moja pale hapo karibu pale kwa Karimu nikasikia yani wachawi wanafanyaje?
Eh.
Wanaanguka watatu.
Lakini yule mbibi aliyeanguka karibu na barabara, mimi ndo nilienda kusimama ili muangalie.
Eh.
Akaanza kuomba msamaha, mimi sikumjibu. Halafu niliambiwa na Mungu, jiondoke wewe, nenda kaanze fanya kazi.
Mm.
Unaona? Walipokuja wale kutoka Kigoma, wale wachawi watatu kutoka Kakonko, unaona, walianguka kwenye mlango wa kanisa mpaka askari magereza anasema tuchome moshi.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Akaleta tumwagilie mafuta tuchome hao watu nikasema achana nao, nikamkinga, nikamwambia ondoka saa 12, nikamwambia toka nenda, ondoka hapa kabla wajaja, wakija wanawaua.
Mm. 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 Wakija wananchi.
Kwa sababu mimi ni wananchi. Nisema wakikusanyika hapa mtaa, wakatoka pale wanakimbia, wameshatupa historia zote.
Eh. Mm.
Wao wanapewa hela nyingi kwa ajili kanisa linaloamka lenye nguvu, wanawatoa mbali.
Eh.
Unaona?
Sawa.
Cha kwanza wana michango ya waganga kama hapa unavyoona hapa, waganga tumewatikisa hapa.
Sawa.
Yaani hili anga liko hatarini.
Mm.
Yaani hata tumeshasema akienda mtu kuchukua ilizi kwa mganga asipewe kitu chochote, afilizike.
Eh. Eh.
Tunamwambia baba yetu aliye hai, wewe ongea naye Mungu kama tunavyoongea hivi, usihangaike tu, wewe mwambie Mungu.
Mm. Yeah.
Yaani mtu yote akitoka hapa akaenda kwa mganga asifanikiwe chochote mpaka akurudie wewe Mungu, apige magoti na amkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana.
Yeah. Mm. Amen.
Yaani mailizi yao hayafanyi kazi sasa hivi, nakwambia.
Yeah.
Sasa hivi mashehe watateseka, watauza karanga, watatapatapa, utajiri watauona, nakwambia, mpaka wamrudie Masihi mwana wa Mungu.
Yeah, yeah. Mm. Yeah. Amen.
We utajionea, we utajionea.
Mm. Amen.
Watajionea.
Mm.
Na Masihi hawatamweza.
Mm.
Unaona, hawatamweza.
Kabisa.
Hawatamweza, nakwambia.
Mm.
Atakaye kuja kuweka jambo lolote ndani ya moyo wako kwamba amzofishe Masihi, atamuona jinsi alivyo.
Mm. Mm.
Akumbuke ile misumari, akumbuke zile fimbo ambazo zilikuwa zinatoboa toboa mgongo wake.
Yeah.
Waogope sasa. Unaona sasa?
Mm.
Sasa ndio hivyo kwamba yani mtu hafi, wasikudanganye.
Mm.
Anayekufa mtakatifu anaenda kule kuzimu, watakuja kufufuliwa.
Mm.
Lakini kule kuzimu ni sehemu nzuri ambao ni torani, peponi, ambako kuna upepo mzuri, wanaishi kama wako kwenye bustani ya Edeni.
Mm.
Hakuna shida yoyote. Na wamevaa na kanzu nyeupe.
Watakatifu sio watenda dhambi.
Wako watakatifu. Wale wako vizuri.
Yeah.
Lakini wale walio kule kuzimu tumeona wanawatamani kule.
Mm.
Akiinua macho akaangalia hivi, anaona hali walio nayo. Halafu yeye yuko kwenye mateso.
Yeah.
Moshi unafunguliwa, nzige wanatoka.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa kuna gereza lingine hapo.
Mm.
Lifungue ili tuambie ulimwengu, atakayetaka atakayetaka kushauriwa katika neno la Mungu atapiga simu. Ambao wanapiga simu kwa dharau wanaendelea, kwani Yesu alidharauliwa?
Ndio.
Je, sisi?
Yeah.
Anasema waliuweza mti mbichi, je mkavu?
Mm. Mm.
Sisi ni miti mikavu.
Mm.
Watakachoenda kufanya ni wafanye, hatuwazui, bali Mungu yeye ndiye atakayefanyaje, ndiye atakayetusaidia.
Kweli. Ndio. Mm.
Hapo tunaenda katika Isaya sura ya 14, utasoma mstari wa 9.
Isaya.
Waangalie gereza lingine. Kuna magereza mengi jameni, watu wangekuwa
Isaya 14 mstari wa 9. Kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja.
unaona?
Huwaamsha waliokufa kwa ajili yako, naam, walio wakuu wote wa dunia. Huwainua wafalme wote wa mataifa, watoke katika viti vyao vya enzi. Hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi? Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako, funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Unaona?
Mm.
Uliwaangusha mataifa kwa uongo.
Mm.
Unajifanya wewe ni mchungaji, Unahubiri Injili, kumbe mataifa yote umeyapeleka kuzimu.
Mm. Ndio.
Wanafanya uzinzi, wanafanya dhambi, umeangalia.
Mm.
Unawaambia kwamba muje mtubu. Kila mwaka wanatubu, kila mwaka wanatubu, halafu wanamaliza eti wanakomunika, eti wanakula mwili wa Kristo.
Mm. Mm.
Mwili gani huo?
Mm.
Kufanya dhambi makusudi. Dhambi unaifanya Mungu amekuangalia.
Mm.
Dhambi inabidi uitende bila kuijua.
Yeah.
Ndio maana tukawekewa kwamba tutakasike kwa ajili ya maombi kila dakika. Unasema kwamba Baba unisamee,
Mm.
maana tangia niamke Baba siwezi nikasema kwamba mimi ni mwenye haki. Hapana. Kuna sehemu huenda nimeteleza katika kuongea kwangu au kuwaza kwangu, nimekutenda dhambi, lakini mimi nimeanguka kwako, unisamee, nirehemu Baba yangu wa mbinguni.
Ndio.
Sio baba, kuna baba wengi.
Mm.
Unasema Baba yangu aliye mbinguni, ndivyo Yesu alivyofundisha. Ukija kuomba uombe Baba yangu aliye mbinguni. Ukisema kwamba Mungu, miungu ni wengi,
Yeah.
hauwezi ukasema utaje ni wawapi unaomhitaji.
Mtambulishe.
Ndio maana kila mmoja anakuambia mimi nina imani yangu. Ukija kumwelewa imani yake ni kweli. Mwingine ana imani ya waganga, mwingine ana imani ya mizimu, mwingine ana imani ya majini, apandishe majini yake, mwingine ana imani ya mizimu ili aende kwenye makaburi ya mababu na mabibi, aende kutoa ibada, afanye dua ili mizimu ile ifanyeje, ije mletee hela.
Yeah. Mm. Mm.
Yani shida yao duniani ni hela, hawana haja na Mungu kwenda mbinguni.
Yeah.
Unaona, ndio maana Yesu akasema kwamba utafuteni ufalme wa mbinguni kwanza, mengine utazidishiwa. Haya mnayoyasumbukia hata mataifa yanasumbukia. Anasema usimsumbukie kesho, kesho itajisumbukia yenyewe.
Mm.
Angalieni ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, hawajazi ghalani, lakini Baba yenu aliye mbinguni anawalisha. Je, nyinyi sio bora kuliko ndege hawa?
Mm.
Ni nani ambaye anaweza kajiongezea kimo cha mikono ili iwe mitatu?
Mm.
Ni nani ambaye anaweza kubadilisha unywele wake ukawa mweupe?
Mm.
Lakini mimi ninawaambia njoni kwangu, kwa sababu nyinyi hata kama mna dhambi zinazofanana damu, yani mimi nitazigeuza ziwe nyeupe kama theluji.
Mm.
Tubu haraka. Sasa hivi hakuna muda wa kuchezea, maana anasema kwamba nyinyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ya dunia ikiwa imeharibika, utiwa nini hata ikolee? Haifai ni kutupwa nje ikakanyaga kanyagwa na watu. Ulikuwa ni kijana, una uwezo wa kuhubiri Injili, ukaenda mataifa yoyote, wanakukimbiza kwenye vichaka, unalala njaa, unateseka. Halafu ukiwa mzee unaweza ukaenda kuhubiri Injili, umeshashika fimbo, mgongo umekatika. Anasema kwamba mkumbuke muumba wako katika siku zako za uzee zijaja.
Ujana. Kabla siku za uzee hazijaja.
Kama siku, yani siku zako za uzee zijaja, zikija zile siku za uzee huwezi kudanganya kwamba namtumikia Mungu. Hapana, bali utakuwa unasimulia nilimtumikia nani, na hapa ninaendelea, wanangu, wajukuu wangu, njoo niwaambie Yesu anakuja.
Muda umeisha. Mungu. Yeah.
Yani unaweka uhakika kama mzee Ibrahimu, Yesu anafanyaje?
Anakuja.
Anakuja. Mzee Ibrahimu aliweka uhakika, lakini Yesu alikuja, akazaliwa, akaanza kazi.
Yeah.
Na sisi tunaweka uhakika ujio wa mara ya pili, Yesu anakuja.
Mm. Amina.
Ndio maana mimi ninampenda mchungaji Magembe katika Tanzania hii.
Mm.
Mchungaji Magembe ndio yumo tu peke yake, watu wengine wasidanganye. Ndiye anayepambana na injili ya kweli. Watu makanisa walikuwa wameshayafanya kuwa masinagogi ya shetani,
Mm.
na wale wote alionao wasimdharau, wasikiliza anachowaambia. Akikataza manywele ya kuongeza kichwani wayatoe, wasimletee mapepo.
Mm.
Mimi nilishawahi kuona pepo linajificha kwenye nywele.
Sawa.
Unaona? Nilipokuja nikaomba pepo likaenda likaanguka.
Yeah.
Mchungaji Koro ambao ni watoto wangu wa kiroho, nikamwambia nenda umwamshe pale umwombee hilo pepo litoke.
Mm.
Huku mimi niko madhabahuni. Alipoenda kuomba Koro lilimuuliza, lakini lilimuuliza, unajua mimi nilipo?
Eh.
Je, kama wewe una macho ya kuniona, niambie mimi niko wapi?
Uh-huh.
Unaona? Koro akakazana kwa jina Yesu. Nikatoka huko nimekimbia, nikamwona pepo amekuuliza, anataka umwambie amekaa sehemu gani.
Mm.
Nikawaambia leta, niletee nani, niletee wembe haraka haraka au makasi.
Mm.
Niliposema hivyo akasema nywele hakuna, hatutoki, limejificha kwenye nywele.
Mm.
Tukakata vile vinywele haraka haraka, wakatoa, mtu akawa huru.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Wao wanafuga mapepo, sio kwamba wanafuga nywele ili wawe warembo. Cha kwanza wakiviweka wanakuwa wabaya. Maana malaika Mikaeli pamoja na malaika wote walio mbinguni, tunywele twao tunateleza vizuri. Hata nywele ya Yesu naiona jinsi anavyoiteleza, yani vinavyorara vizuri.
Mm.
Unaona? Tena ukiangalia uso wake umependeza kweli, au tunadanganya?
Hivi Malaika Mikaeli ana muonekano gani?
Malaika
Wewe unajua ushapata, Mungu ashakuonesha yeye. Eh.
anaonekana wa kibinadamu, wale ni ndugu zetu.
Ndio.
Unaona?
Ah.
Wale ni ndugu zetu.
Zetu. Mm.
Wale ni ndugu zetu.
Mm.
Yani jinsi tulivyo, ila wao malaika Mikaeli pamoja na malaika wote, yani ni sura hii moja, wana sura ya kike, sio ya kiufahari.
Mm. Moja. Mm. Mm.
Ngapi?
Mm.
Tatu.
Ah.
Anatawala hii, anatawala ya juu ambayo ina wale manefili wale warefu, inatawala na ile ya tatu ambayo ina wanyama tupu.
Mm. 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 Mikaeli huyo.
Shetani kipindi kile kabla hajaasi.
Eh, sawa.
Kwa hiyo malaika Mikaeli anatawala sisi, anatulinda, ni mlinzi wetu. Ndio maana yani ukiwa unaomba kwenye vita ukamuomba Bwana Yesu, nakuomba katika jina la Yesu, malaika wa vita, malaika Mikaeli, ninaomba pigane na majeshi haya. Yani ni kweli.
Mm. Na ndivyo inavyokuwa.
Unaona? Sasa malaika Gabriel kazi yake ni kuleta habari zinazotoka kwa Mungu.
Sawa. Mjumbe.
Anakutokezea ni ujumbe, anakuletea ujumbe.
Sawa.
Akimaliza kuleta ujumbe, kitu hapo hapo kinatokezea kila alichokuwa amekuja kukuambia.
Sawa. Mm. Sawa.
Hata alipomletea Danieli pale, wakati anaomba, Danieli 9, unaona, alikuja kwa ajili ya ujumbe.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ndio kazi yake.
Sawa. Ehe, tuendelee.
Kwa hiyo yani tunaendelea hapo sasa.
Mm.
Hapo yani nikabidi nipewe na malaika siku 14 kwa ajili ya kuhubiri nyumba hadi nyumba.
Sawa. Mm.
Ndipo nikaanza kufunuliwa kitabu cha Mathayo 24 kinaelezea mwisho wa dunia na nyakati na kila kitu.
Sawa. Sawa. Mm.
Nikaanza kufunua nyumba hadi nyumba, hubiri hubiri, nikahubiri nikahubiri siku 14 zile zikafika siku 14 bado sijaona, zikaendelea, kaja mwaka mwezi wa kwanza zikaendelea siku 14 mpaka yani ikapita kabisa mwaka mmoja.
Mm. Mm.
Unaona, hapo nahubiri injili nyumba hadi nyumba.
Mm.
Kapita mwaka mmoja, lakini huko nimeshavisahau vya kwamba niliambiwa siku 14, kwa sababu utaratibu wa Mungu
Mm.
anakufunulia kitu halafu yani wewe unakisahau, yani kama kina nini, kina umuhimu wowote.
Mm.
Hata wewe kuja kukuona unaanza kuniweka katika kwenye TV yako, mimi ni vitu ambavyo vilikuwa mbali sana.
Sawa. Mm. Sawa.
Nilikuwa na mawazo yangu mimi ya kuhubiri, lakini huko nilishawahi kuambiwa na Mungu.
Mm.
Cha kwanza aliniambia vitu vizuri, akaniambia kwamba wewe nimekufanya kuhubiri injili mataifa yote.
Mm. Mm.
Sasa mimi ninachoambiwa na Mungu ninakuwa nakiamini.
Sawa.
Ila nilikuwa najua kwamba nitapanda meli, nitapanda ndege, nitapanda magari, nitahubiri kwa ajili ya kufanyaje.
Mm. Mm.
Kumbe Mungu ni mwaminifu.
Yeah.
Ndio maana akakutumia wewe.
Amina.
Watu ambao wengi hawajui kwamba wewe ni mtume.
Mm.
Unaona, wewe ni mtume, wewe ni Paulo. Cheo cha Paulo kinaendelea.
Amina.
Unaona, ina maana watu wa ujumbe unafanyaje?
Amina. Mm.
Unawafikia.
Mm.
Na katika kwenye hii mimi ninakushauri katika kwenye mtandao, hata wengine watakushauri.
Mm.
Na hii tunaongeza hizi lugha za Kiswahili.
Mm.
Mimi nilipewa lugha ya Kiswahili.
Sawa. Mm.
Ndizo watu wanajidanganya kwamba wananena wametoka kubatizwa.
Sawa.
Unaona, mimi nililetewa lugha siku ile ya kupokea Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Ina maana nilinena lugha nyingi sana.
Mm.
Kila lugha nilikuwa naiongea alafu naijua.
Niliongea Kifaransa nikajua ninaongea nini, naongea na Mungu.
Ndio.
Niliongea Kiarabu yani nikajua kwamba naongea na Mungu.
Mm.
Kiingereza niliongea sana, yani nikajua kwamba ninaongea nini ninachokiongea mbele ya Mungu.
Mm. Sawa.
Kwa sababu kuongea lugha maana yake kuna kitu mnachokiongelea, kama ni biashara, kama ni mali, kama ni mifugo, si ndio?
Yeah. Mm.
Yani maana ya lugha ni kuna kitu mnachokiongelea.
Ongelea. Mm.
Sasa makanisa wao kutokujua wakatumia pepo, unaona,
Mm. Mm.
likawadanganya kwa sababu ya lugha mpya. Na Paulo alikataa, aliacha amewakataza.
Mm.
Lakini wao wakija kusoma maandiko sijui wanayasomaje, wanasema kwamba Paulo aliwaruhusu, unaona, katika lugha mpya kwamba hakuwaruhusu.
Mm. Ndio.
Alisema mtu anayenena anakuwa anaijenga, anaifurahisha nafsi yake yeye mwenyewe.
Mm.
Anayenena lugha mpya, unaona, ambao wamulete mtafasiri wa kutafasiri ile lugha anayofanyaje, ili watu wajue kwamba alikuwa anaongea nini kanisani.
Mm. Mm. Anayeongea. Mm. Mm.
Unaona sasa, Paulo akawa ameshajua kwamba pepo litakuja linawadanganya wanene lugha za mapepo za waganga.
Mm. Yeah.
Unaona sasa, ili waamshe lile pepo. Ndio maana pepo linatawala kanisa.
Mm.
Na watu wanaonena lugha kwa kulazimisha namna hiyo, pepo ni ligumu, hata ukimwendea leo hii hauwezi kumhubiria.
Mm.
Akija kumhubiria anasema mimi Biblia naijua. Haya, kama naijua basi nioneshe matendo ya Biblia.
Mm.
Sasa utaniambia kwamba yani Mathayo 5 ndiyo, Mathayo 6 imeandikwa hivi ndiyo, lakini nioneshe sasa matendo. Maana Petro anasema imani bila matendo imekufa.
Ndio.
Nioneshe unafunga minyororo mingapi, nioneshe kanisa lako liko wapi, nioneshe kazi special unayofanya.
Mm. Mm.
Je, unaweza kuombea watu wangapi wakapona?
Mm.
Yaani angalau kwa mwaka tupa angalau hata watu watano, kwamba mtu fulani nilimuombea alikuwa na kidonda kikubwa akafanyaje?
Mm. Mm.
Akapona.
Akapona. Mm.
Kwa sababu mimi ukiniletea mgonjwa ukamfikisha pale kanisani mwangu, yani lazima atapona tu, nakwambia ukweli.
Amen.
Kwa sababu mimi sio ninayemponesha, bali ninamwomba Baba yangu aliye hai aje amsaidie mtu huyu.
Mm.
Kwani mimi ninaye nimponya?
Namna.
Mimi nakuombea rehema,
Mm.
msaidie mtu huyu ajue ayatendayo, muokoe.
Mm. Mm.
Likishindikana nitamwambia Mungu nitahubiri sehemu fulani na sehemu fulani, au nitaenda na visiwani, lakini mtu huyu afanyeje?
Yeah.
Mponyeshe.
Yeah. Mm.
Mungu atakusaidia. Unaona,
Mm.
sio kwenda mule kutangaza kwamba Yesu alienda. Hapana, waonekane muujiza wa Mungu na muujiza wa shetani ni tofauti.
Mm. Eh.
Muujiza wa shetani ambao yani yule nani Simoni, Matendo 8 alikuwa na miujiza na yeye anatisha.
Mm. Simoni.
Simoni mchawi.
Eh.
Unaona sasa.
Ndio.
Lakini Filipo alipofika kule na muujiza wa Roho Mtakatifu, yani aliutamani muujiza wa Filipo, akautamani mpaka akataka wape fedha wampe Roho Mtakatifu.
Yeah. Yeah. Mm.
Hiyo ni Matendo ya Mitume 8 mstari wa kuanzia 9.
Ndio.
Sijui tunaweza tukasoma ili ukawa ushahidi.
Mm.
Wasishangae kwa miujiza. Miujiza yote unayoiona, hata yule wa Simeoni aliyokuwa nao, yote ilitoka kwa Mungu.
Mm. Mm.
Kwa sababu huyu shetani alikuwa akiishi na Mungu kabla hajaasi.
Mm.
Kwa hiyo hii miujiza alionayo baada alikuwa na Mungu, ila alipoasi aliondoka na miujiza hiyo.
Yeah. Matendo 8.
Matendo 8 kuanzia mstari wa 9.
Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake.
Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume waliokuwapo Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Amina. Kwa hiyo ndiyo sekta ya uganga. Mganga anaye, tumetoka kujifunza. Mganga naye ana miujiza ambao shetani alishuka nayo, lakini miujiza ya shetani na ya Mungu ambayo ni ya Roho Mtakatifu hawezi kufika hata kwenye robo.
Ndio.
Huyu Simeoni mwanzo alikuwa akiwashangaza kwa miujiza aliyokuwa nazo, mpaka watu wanasema uwezo huu kuanzia yani mtoto hata mkubwa, yani dunia nzima inamkubali.
Ndio.
Unaona sasa, tena wanasema uwezo huu ni wa Mungu. Lakini Filipo alipokuja aligundulika kwamba uwezo huu si wa Mungu, ni wa nani? Ni wa shetani.
Ndio.
Na Simeoni mwenyewe akauchukia. Mimi nashangaa waganga wangekuwa na wao wangekuwa wameshauchukia, wakapenda nini? Muujiza wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo anakuta watu hata wachungaji wanavitumia vitu vya namna hivyo, muujiza ya kishetani, lakini shetani hiyo nguvu alishuka nayo kutoka na wapi? Mbinguni. Ni fake, ni kitu alichoiba.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapo tukienda, ikaendelea kuhubiri, ikawa mwaka mmoja, kaja miezi nilipofikisha mimi ni yani ilikuwa tuko kwenye miezi kama mwaka mmoja na miezi minne ilipotimia, maana mimi aliniambia kwamba nitaenda kuhubiri nyumba hadi nyumba kila sehemu siku 10 na ngapi? Siku 14.
Ndio.
Siku 14 nilimaliza mwaka mmoja na miezi 4.
Sawa.
Hajawahi kuja malaika. Labda napata maono ya mengine mengine ya kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Sasa mwaka mmoja na miezi 4. Ndio maana wanakuambia kwamba hesabu za Mungu ni tofauti mno na hesabu za binadamu.
Kibinadamu. Njia zake hazichunguziki.
Maana shetani pale ukisoma hapo nani, soma hapo Ufunuo sura ya 20. Yani hesabu za binadamu na hesabu za kimungu ni tofauti mno.
Ufunuo sura ya 20 mstari.
Mstari wa kwanza. Kwanza mstari wa kwanza.
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni, mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Amen.
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Unaona sasa wale ambao wamekufa wamesubiria ufufuo kweli.